Umuhimu au fadhila za kushughulikia swala zima la elimu. Nazungumza haraka haraka kwa sababu kama nilivyosema maneno mengi yameshazungumzwa, nikumbushie tu baadhi ya vitu. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa kushughulikia kitu unapatikana baada ya kujua umuhimu wa kitu chenyewe. Na hili ni jambo ambalo halifichiki, hakuna Muislamu leo asiyejua umuhimu wa elimu. Sasa kama sote tunafahamu umuhimu wa elimu, maana yake sote tunafahamu fadhila ya kuhangaika kwa ajili ya elimu, ima elimu kwa ajili yetu sisi wenyewe, au elimu kwa ajili ya watoto wetu, ama elimu kwa ajili ya jamii ya Kiislamu kwa ujumla wake. Na Waislamu wana kawaida na wana utamaduni watokea zamani sana wa kupambana kufanya mambo ambayo yana fadhila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiende mbali huko kwa Mtume na masahaba na waja wema waliotangulia, tuje waja wema waliotangulia kwa hapa nchini kwetu tu. Ukiangalia misikiti mingi ya Tanzania inamiliki wakfu. Manyumba yametolewa na kina baba na kina mama, kina bibi, kina babu, wametoa majumba yao kwa ajili ya misikiti. Nyumba zishughulikie msikiti. Kilichowapelekea hawa watu kutoa nyumba zao kwa ajili ya misikiti ni baada ya kujua fadhila za kushughulikia misikiti. Sasa ni kubadilisha tu ile ile fikra kwamba hawa wazazi tuliokuwa nao leo hii wanajua fadhila ya elimu, na aya na hadithi zinazozungumzia fadhila za elimu wala hazina haja ya kusomwa tena. Kila mmoja zipo kichwani, na kila mmoja akisimama hapa anaweza akazungumza hadithi mbalimbali zinazozungumzia fadhila ya elimu. Lakini itutoshe tu hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyotaja kwamba mwanadamu akisimama mbele ya Allah siku ya Kiyama ataulizwa maswali manne. Haya maswali manne lazima aulizwe. Mengine kama atasamehewa anaweza akasamehewa, lakini haya manne lazima aulizwe. Katika moja ya maswali atakayoulizwa, ataulizwa kuhusu elimu yake, kaifanyia nini. Hii tu inatosha kuonyesha namna gani elimu ilivyokuwa ni jambo bora, ni jambo muhimu na ni jambo lenye fadhila kubwa sana. Lakini wanawachuoni wa Kiislamu wanapozungumzia hukumu ya elimu, hukumu ya kusoma, hukumu ya kutafuta elimu, hakuna mwanawachuoni hata mmoja aliyezungumza kwamba kutafuta elimu, kwamba kuna fani moja katika fani za elimu kwamba ni sunna fani hiyo kuitafuta. Hakuna sunna katika kutafuta elimu. Elimu inacheza baina ya faradhi mbili, ima faradhi ain au faradhi kifaya. Hii tu inatosha kuonyesha namna gani elimu ilivyokuwa ina fadhila kubwa kuliko vile vingine ambavyo pengine tunavihesabu vina fadhila. Vyote vina fadhila, lakini kuna kuzidiana. Elimu ima utaambiwa ni faradhi ain, kwamba lazima kila Muislamu elimu hii awe nayo, au faradhi kifaya, kwa maana ya kwamba hii ni faradhi, ni lazima kwa umma mzima wa Kiislamu. Na hapa naomba pia nijaribu kuzungumza kitu, nini tofauti ya faradhi kifaya na faradhi ain? Watu wengi tunapotafsiri na kutoa mifano ya faradhi ain na faradhi kifaya, kuna fikra imetujaa kwamba faradhi ain ndiyo faradhi kubwa kuliko faradhi kifaya. Kwa sababu gani faradhi ain ni kubwa? Kwa sababu anatakiwa kila Muislamu aitekeleze. Lakini faradhi kifaya tunasema kwamba ni ndogo kwa sababu ikitekelezwa na mtu mmoja watu wote hawana madhambi. Lakini hatugeuzi hii mifano. Faradhi aini huyu Muislamu anayetakiwa aifanye kila mmoja. Je, Muislamu akiacha kuifanya kunakuwa na athari gani? Anapata madhambi yeye mwenyewe. Hii faradhi kifaya ambayo ikifanywa na mtu mmoja watu wote hawana madhambi, huyo akikosekana mtu mmoja wa kuifanya, maanake wana madhambi wote. Sasa faradhi kubwa hapa ni ipi kati ya faradhi ain na faradhi kifaya? Faradhi ambayo inawapa watu wote madhambi na faradhi ambayo inampa mtu mmoja madhambi. Sasa elimu inacheza kati ya faradhi mbili, ima itakuwa kwenye faradhi ain ama itakuwa kwenye faradhi kifaya. Tafsiri sahihi ya faradhi kifaya ni lile jambo la lazima linalotakiwa kutekelezwa na umma, wakisema wanaotosha, sio baadhi kama watu wanavyotafsiri, sio idha kama bihi alba'dhu, bal idha kama bihi man yakfi, atakaposimama anayetosheleza kuitekeleza ndiyo madhambi watu wengine atawaondokea. Sasa kama Waislamu tunahitaji madaktari milioni 1 Tanzania, tuna madaktari 50 au tuna madaktari 100 au tuna madaktari 100,000, maanake faradhi haijatekelezwa, maanake madhambi bado hayajaondoka. Sio idha kama bihi alba'd, kwa sababu baadhi hata mmoja akisimama, lakini tunahitaji madaktari 100, tuna wawili, faradhi bado haijatekelezwa. Kwa ndugu zangu, naomba niwakumbushe kwamba elimu ina fadhila kubwa sana, kwa sababu hata huo msikiti ambao watu wengi wanahisi ndio una fadhila kubwa, msikiti utakuwa hauna maana kama elimu ya kuswali itakuwa haipo. Na vitu vingine vyote tunavyovijua, kama elimu ya kuvifanya hivyo vitu haipo, basi hivyo vitu vinapoteza maana yake. Kwa hiyo kila Muislamu ajiangalie anafanya nini kwa ajili ya elimu. Wakfu, ndugu zangu, kama walivyotangulia kusema, wakfu sasa hivi kwa ijtihadi ya wanawachuoni wetu wa Kiislamu wa sasa hivi imetanuka sana. Kuna wakfu hiyo, wakfu ya mali, wakfu ya pesa, ambayo kila mmoja anaweza akatoa shilingi 5, shilingi 10, shilingi 50. Likisimama jengo ni la kwetu sote tuliotoa wakfu, maanake kila mmoja anapata thawabu kwa kiasi alichopata, kwa kiasi alichotoa. Sio lazima uwe na nyumba kamili ndio utoe, au uwe na kiwanja kamili ndio utoe. Hata ukitoa shilingi 50 wewe umeshaingia kwenye wakfu. Sasa ndugu zangu, mimi sitaki kusema maneno mengi kwa sababu sina kingine cha kuongeza, lakini swala la elimu tulirudishie ule umuhimu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kujenga msikiti ni faradhi. Ametaja fadhila za atakayejenga msikiti, lakini kwenye elimu amesema kutafuta elimu ni faradhi. Na kaida muhimu katika Uislamu, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Jambo lolote ambalo wajibu haukamiliki mpaka hilo lipatikane, nalo linakuwa wajibu. Kama elimu haiwezi kupatikana mpaka sisi tutoe pesa, kutoa pesa katika elimu ni wajibu. Naomba niishie hapa ndugu zangu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.